Au unamjali Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwogopa mtu au unamjali Mungu? Unajali ule wito uliopewa. Basi kama ni hilo, Mungu anakuona wewe unafaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja Mungu aliamua kunishirikisha kitu kimoja. Hilo kanisa asilimia kubwa, inawezekana 80% au 90%, kutegemea wale watu 10 ndio wanaowaangalia, si ndio waliokuja? Sasa anawaangalia wale ni wangapi wamekuja kwenye ibada kwa hiari yao wakiwa wanampenda Mungu, wakiwa 8. Wangapi wamekuja kwenye ibada kwa lazima, wanaogopa, wanaweza wakaulizwa kwa nini hujaja kwenye ibada? Wawili. Kwa hiyo yeye anahesabu 80% wamekuja kwenye ibada kwa uaminifu. Umeshaona 80% kwa nini ndogo? Kwa hiyo wale 10, 20% imetoka. Sasa hilo ni kanisa la watu 10 tu. Sasa tunapokuwa wengi, Mungu anaangalia kwa namna hiyo, waliokuja kwa hiari yao wangapi. Kwa hiyo inawezekana watu 50 wameingia kanisani, lakini waliokuja kwa hiari yao watatu, wengine wote wamekuja na malengo yao tofauti. Unafikiri kuna asilimia ngapi hapo? Asilimia ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kanisa kubwa, lakini asilimia kwa Mungu ni ndogo sana. Nani ananielewa? Kwa hiyo wewe unachofanya kile kwa uaminifu, kwa lengo la kumpenda Mungu, hicho kina maksi kubwa sana mbele za Mungu. Haleluya!
Amen.
Unachokifanya kwa uaminifu ili kumpenda Mungu, hicho kina maksi kubwa sana. Na nilipogundua hiyo siri, nikaacha habari za kununua wapiga vyombo. Tunakuja kwenye ibada mjini, ndivyo ilivyo. Ukikuta ibada kanisa lingine kubwa lina vitu, unaona ibada inastawi, imepangwa kwa mfumo mzuri, wewe unaweza ukasema hii ni ibada iliyopangiliwa vizuri, kumbe wale watu wanalipwa. Sasa kama unalipwa utafanya vibaya, kibarua chako ukiharibu. Kwa hiyo unashangaa mtu anapiga vizuri, nyimbo hapa zina, yani sauti zimepangwa kama za malaika, lakini Mungu akiangalia anaona ni wafanya biashara tu wote, ni wafanya kazi, hakuna wa ibada hapa aliyekuja. Wote hao wamekuja kufanya kazi. Sasa atawalipa nani? Ndio makubaliano ya wazee wa kanisa na mchungaji. Basi na wakitoka pale ni bahasha yao. Kila mtu akitoka pale bahasha yake wanafurahi. Kwenye ibada hamna kitu chochote, yaani Mungu anaona mmempigia kelele toka mwanzo mpaka mwisho, mmempigia kelele, lakini nyinyi mnajisifu kwamba tumefanya ibada. Na watu wanapotoka huku hawaelewi. Wakishafika kule wanaangalia kwenye makanisa makubwa, wanajua kwenye sifa kubwa, pale wakija ni uwepo wa Mungu, kumbe ni uwepo wewe uliotoka nao huku. Pale haupo. Kwani uwepo si unajitengenezea wewe mwenyewe? Wafikia anatengeneza mtu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe umekuja pale umeridhika, pana kivuli, pana kiyoyozi, unapomwabudu Mungu unajisikia hapa pana uwepo, kumbe ni uwepo ule ule wa kwako, lakini wa Mungu haupo. Mungu alishawaacha watu toka zamani, tunakwenda tu kwa mazoea yetu. Sasa Mungu huwa anaongea na familia yake. Sasa katika familia hii kuna mtu ambaye tumepewa mfano. Musa alikuwa mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu. Wewe uwe mwaminifu kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu wako ni wa maana sana. Umejisikia kumwimbia Mungu. Sasa umechelewa tu, nilitamani sana yule binti aliimba Jumapili hapa akamsema mchungaji kwamba ndio umeanza sasa. Nilitamani aje atuimbie leo. Ameanza, tumtie moyo, si ndio? Mchungaji amemwekea msingi mzuri kwamba waimbaji wengi wanaharibika huko mbele, yeye asiharibike. Nimependa sana hiyo. Sasa leo sijamuona, nilichelewa. Nilitamani aje atuimbie wimbo mmoja na mimi niagane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mzuri unapojitoa wewe mwenyewe kwamba ufanye kazi ya Mungu nyumbani mwa Mungu, kwa kweli inapendeza. Una habari, kuna waimbaji wakubwa wewe unaowasikia hawaimbi kanisani mwao.
Wakubwa. Sasa tukiwa na mwimbaji mkubwa, si tunajua kwamba hapa patakuwa raha. Yaani mtu anatoka huko, mwimbaji fulani yuko Tunduru pale, basi anatamani aje kwenye ibada, aje amsikilize, lakini na yeye hataki kuimba nyumbani kwake kwa sababu hamumpi pesa. Yaani hivi vitu ninavyokueleza ndivyo vitu vilivyopo kwenye moyo wa watu. Mwimbaji mmoja mkubwa yuko Dar es Salaam, siku hiyo akarudi nyumbani kwao kama ilivyokuwa hapa, mwimbaji akawepo kule mjini. Siku akarudi, mchungaji wake akafurahi, akatoa ushuhuda, jamani, fulani ni mshirika wetu, mtoto wetu, tumemlea hapa, leo yuko kwenye ibada hii, tunaomba atuimbie wimbo mmoja. Alijibuje? Akasema sijaja kuimba, nimekuja kuabudu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unatakiwa ufanye kwa uaminifu nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Musa akawa mwaminifu. Mwaminifu nyumbani mwa Mungu. Kwa uaminifu ule Mungu akasema, kama wengine nitaongea nao kwa namna nyingine yoyote, lakini sio huyu. Huyu nitaongea naye kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Wewe unaionaje hiyo bahati? Hiyo bahati unaionaje?
Nzuri.
Sasa hiyo bahati tunayo. Ninashukuru sana kwa shuhuda mlizonionyesha, inaonyesha kwamba kuna kitu tayari kinaendelea. Sasa kuna mtu mwingine akishaona hivyo anaambia, mimi silali usingizi, sasa hivi mapepo yananisumbua, basi na gairi. Anabadilisha mfumo, anarudi ule ule wa zamani. Sasa ule wa zamani ulikuwa uyaoni mapepo, maana yake ni nini? Hayakuwepo.
Kweli.
Sasa kwa nini ulikuwa uyaoni? Yalikuwa sehemu ya maisha yako, si ndio? Sasa kama ukiwa rafiki yako, mnafikiri siku moja mtakuja kuachana wakati wa mwisho kwamba yeye anaenda huku wewe unaenda huku? Mnaweza kwenda pamoja. Inawezekana, si marafiki bwana. Sasa naomba nenda kakazane. Utakapoona mambo kama vile hukuyazoea, kazana, itafika mahali fulani itatoweka. Mimi kuna wakati mwanzoni nilikuwa nikilala bila kuomba wananikaba. Nilipoanza wananikaba. Lakini sasa hivi hata nikilala bila kuomba mpaka kesho saa 4 sijaamka, hawanikabi. Maana wameshajua huyu jamaa sio wa kawaida. Lakini mwanzoni ni lazima, si wanataka kukukataza. Halafu vile vile hawajajua kama kweli uwezo huu utaendelea nao. Sasa ukiwapiga anajua yule jamaa amejisingizia kulala yule, lakini hajalala. Wewe nenda tu kamchokoze utaona. Ndio tayari hiyo. Haleluya.
Amen.
Hivi vitu vinafanyika. Hivi vitu vinafanyika. Wewe endelea tu kukazana. Hiyo umeshaianza. Endelea tu kukazana. Nataka kukuambia mwaka jana Kigoma pale Kibondo, Musa alikuwa mwaminifu. Kitu kingine, Mungu anavyoongea na familia yake, tunamwangalia Yesu. Yesu anastahili kupokea heshima. Yesu anastahili kupokea heshima. Sasa kuna vitu ambavyo Yesu alivifanya ndivyo vinavyoweza kumfanya astahili kupokea heshima. Kwa mfano, Yesu ingefika mahali akakataa kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi leo hii tunapomsoma Yesu, tungekuwa na jambo gani la kujifunza kwake? Tungekuwa na jambo gani?
Singekuwepo.
Sasa wewe umeshaangalia mkanda wa maisha ya Yesu? Umeshaangalia? Kuna eneo fulani likishafika hata kuangalia wewe mwenyewe unaweza ukashindwa. Lile eneo lile ukilikata pap, lile eneo ambalo hata kuangalia wewe unaona shida. Ingekuwa wewe umekabidhiwa wewe mwenyewe kwamba ufanyiwe vile kwa ajili ya wokovu wako, nani angeweza? Nani angeweza? Shujaa. Yaani ni ngumu. Lakini yeye alithubutu kufanya vile kwa ajili yetu sisi. Kwa nini tusimpe heshima? Yaani hata kama hutaki, ikifika eneo lile unasema jamani, jamani, hata kama ulimuomba mara ngapi hajakupa, unasema kwa hivi kama ni kwa ajili yangu huyu anastahili.
Haleluya.
Amina.
Yesu anastahili heshima. Tunapaswa ndugu zake sisi wote tuweke mawazo yetu kwake. Yaani tuweke mawazo yetu kwake. Hiyo nimeipenda. Nakata kipande kipande. Anastahili heshima. Umeiona mahali ambapo panastahili heshima yake, si ndio? Kwa ile kazi aliyoifanya tu anastahili heshima. Mimi hata asiponipa hela na kwenda kule, Yesu naomba unipe hela, alafu hajanipa. Lakini kwa kile kitendo alichokifanya tu kwa kweli kinatosha. Na ile inasema kwamba alilipa deni zetu zote. Sasa mtu kakulipia deni zako zote alafu akakwambia nenda, ninaomba na hela ya kula leo. Bwana, nilichofanya kimetosha, we nenda. Utamlaumu huyo? Unamwambia bwana, inatosha, umeshalipa deni zangu zote, niko huru, basi habari ya kula nitaelewa huko. Haleluya!
Amina.
Jamani, tumeuona huo uzuri?
Amina.
Sasa sisi ndugu zake sisi, anasema sisi ndugu zake tunapaswa wote tuweke mawazo yetu kwake. Yaani mawazo yetu tunatakiwa tuyaweke kwake Yesu, kwa heshima ile aliyopewa. Sisi mawazo yetu tuweke kwake, yaani mtazamo wetu tunauweka kwake. Hata kama tutafanya shughuli nyingine zozote zile za kwetu, lakini mawazo yetu tulishayaweka kwake, kwamba sisi na Yesu tuko pamoja tu. Hata kama hatujapata kitu chochote, tumelala njaa. Siku moja wakati Mungu ananifundisha kuishi kwa imani, sasa sielewi, aliliona lile zoezi nimeliweza, akaniambia hivi ndivyo unavyotakiwa kuishi, iwe umepata hujapata, hivi ndivyo unavyotakiwa kuishi. Lakini si ndivyo Biblia ilivyosema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sisi tunatakiwa tuishi hivyo hata kama hatujapata. Haleluya.